Aki Mungu nisaidie, akinisamehea hii sitawahi fanya makosa tena, na nitakuwa mtoto mzuri na nitaokoka.
Junior, nilikukataza kwenda kwa wenyewe? Eh? Kwa ploti nzima wewe ndio umekuwa kichwa ngumu, ukiambiwa kitu hausikii. Eh? Wewe ndio unachapa watoto shule, wewe ndio kwa ploti unachokoza watoto wa wenyewe. Kila mtu kwa ploti ananiletea story, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Nitakwambia hadi lini? Wewe nakupeleka juvenile sasa. Hebu lala chini haraka, lala. Haraka.
Mampole! Aki mampole!
We. Kojoa hivi. Nani ametoka kwa bafu sahi?
Si ni mimi tu saa hii tu.
Okay, wewe ndio umekojoa huko, si ndio? Yaani huoni chozi kwa pale mwisho?
Ati mimi nimekojoa pale? Ah ah.
Yaani unataka kusema mimi nanangaja. Hiyo choo iko huko mwisho na bafu iko huko mbele. Nani anakojoa kojoa hapa?
So caretaker, unataka kumaanisha ati mimi nakojoa na naoga na mkojo?
Si ati unaoga na mkojo, unaoga na unakojoa.
Mimi nilienda nikaoga hadi na maji fresh. So heshima yako weka kwangu. Sawa.
Basi kama unataka heshima usikojoe ndani kwa choo kwa bafu tena.
Mimi sija pesa zako nakulipa on time. So mimi sitaki kelele hapa tafadhali.
Oh, kwa hivyo sababu unanilipa ndio ukojoe kwa bafu.
Nani amesema nimekojoa kwa bafu wewe nyinyi?
Si ati nimesema nimepata kumekojolewa kwa bafu na wewe ndio umetoka kwa bafu saa hii.
Nimekubali mimi ndio nimetoka kwa bafu na sijakojoa pale.
Basi wewe ndio umekojoa. Nani mwingine alikuwa kwa hiyo bafu?
We, hapa tumekuja kutafuta. Sasa
Hata mimi nilikuja kutafuta, ndio maana unanilipanga mwisho wa mwezi. Usikojoe tena kwa bafu.
nakwambia hizo makasiriko za caretaker peleka huko.
Unaniongelesha hivyo?
Sasa unataka niongeleshe nani? Wewe wacha nikuambie. Unaweza pata hata huna nyumba huko kwenda hapa unakuja kuniletea. Mimi na akili zangu timamu naweza kujoa kwa bafu.
Umekojoa. Na hii nyumba utahama wewe.
Na ama hii si kwako boss. Wewe pia umeandikwa. Na hapa Nairobi kila mtu amekuja kutafuta. Respect yourself.
Respect yourself too.
Wewe nakwambia macaretaker wote wakamatwa wawekwe ndani.
Wewe ndio utakuwa wa kwanza kukamatwa.
Hapa na hata hamna nyumba kwenu. Mimi na akili yangu timamu. Mtu anasema ati naweza kujoa kwa bafu mimi. Guy, akiheshima ni kitu watu wanauzanga kwa bei rahisi. Sawa tu. Sawa tu. Mungu. Mungu. Pia siku moja nitajenga tu balcony yangu tu nitulie tu. Nikojoe kwa nyumba, nioge kwa nyumba.
Vita. Heshima, heshima, heshima.
Alex, mbona uko na huzuni?
Just imagine. Caretaker anakuja hapa anasema mimi ndio nimekojoa kwa bafu.
Mtu akakojoa kwa bafu.
Mimi sijui.
Alex, inaonekana uko na maadui wengi sana. Chunga, utakufa.
Hii ni tumba abuse, tumba abuse. Wewe majirani. Majirani, nani amegundua mahali naficha kitu? Kuja hapa. Sasa mimi napika nakula. Wewe, siwezi wapikia alafu mkule. Na hii economy Jehova Jire. Majirani. Haki mimi nitaroga mtu hapa. Mnifanyie poa, mfani.
We. Unasikika mpaka huko juu.
Thank you very much umekuja.
Eh.
Kabla sijakasirika nilie.
Eh.
Nikuulize, si wewe ndio caretaker hapa?
Eh, si unajua.
Nataka kujua nani anaingia kwa nyumba yangu anakula chakula yangu. Wanaume najisumbua kupika, najisumbua kutafuta chakula na hii economy. Mtu anaingia hapa anakula.
Nani anajua mahali unawekanga funguo?
Ndio nataka kujua wewe ndio caretaker.
Umeangalia kale kama mtu kanaitwa JJ kanapita pitanga hapo.
Wewe chizi.
Eh.
Huyo ni chizi sasa hajui mlango inafungwa aje na amefunguka aje.
Sasa sijui mimi nitakusaidia aje.
Umejua by the way, umejua aje naficha kifunguo?
Asinajua huwezi beba funguo utapoteza tu.
Kweli naweza poteza. Lakini mbona muibe chakula yangu kila saa mnaiba chakula yangu man?
Nimekuambia kama chakula imeibiwa weka mchanga hapa ukule. Wacha kupigia watu kelele huku.
Hujaniambia vizuri.
Eh?
But mimi nitaroga mtu kwa hii plot, nitaroga mtu.
Wacha hiyo mambo ya uganga hapa. Ama uhame kwa hii nyumba, sawa?
Mbona mnaniibia chakula? Mimi sijawahi kwa lakini nitaroga mtu. Mimi nitaroga mtu.
Utahama, jaribu kugoga hapa.
Nitaroga mtu.
Alafu hiyo mambo yenu, hiyo mambo ya machakula usiniingize, sawa?
Kila saa mimi napika chakula inaiba.
Alex, mbona tena unapiga makelele hadi mtu akitembea uko na kusikia?
Just imagine. Mimi napika vizuri naweka chakula yangu. Nafunga mlango naenda kazi kivyangu. So kurudi napata mtu kamebeba chakula. Amekula mpaka akaoza sufuria. Hii ni siku ya pili. Nakwambia wallahi mimi nitaroga mtu. Mtajua babu yangu alikufa akiwa 163 years old. Lakini
Inaonekana uko na maadui wengi sana. Chunga, utakufa mapema.
Ehe, hapo kwa sufuria. Ah, kumbe ni wewe. Eh? Ni wewe si ndio? Eh?
Hapana, anko, ni siku ya kwanza.
Eh, hapana. Ah, siku ya kwanza gani?
Ni siku ya kwanza.
Kumbe wewe unaiba pesa.
Pole anko.
Kwani mama yako hakupiki chakula?
Pole anko.
Hey, siku ya mwizi inakuanga ngapi? Eh? Ilisemekana siku ya mwizi inakuanga ngapi? Eh? Sema 40.
40.
40 days. Sasa ngoja nikupeleke kwa mamako. Wewe mwizi. Utaniambia. Eh? Kama mamako hakupiki, ukuja unaiba tu chakula yangu. Last week. Ya leo niliweka samaki. Eh? Leo imekufikia kwa mamako wewe. We mama, wewe mnono zaidi, si ndio? Unakula vizuri na mtoto wako huwezi lisha, si ndio? Saa hii ni siku ya pili nimempata kana iba tu chakula yangu kila saa. Mimi napika samaki, umejua samaki yangu mimi na samaki, amekuja akaiba. Sasa nimuue au nifanye nini?
Mweke hapa leo na kumaliza Junior. Mweke hapa. Kuja hapa.
Utanilipa samaki ama
Wewe tembeza. Hebu tembeza. Tembeza ukonde huko. Samaki napika samaki samaki samaki.
nitamwekea
Tembeza. We, hapa.
aki wewe? Nimpate, nitamweka zoom.
Nikupate. Wewe. Eh? Utaambiwa mara ngapi? Nitakwambia mara ngapi Junior?
Mom, pole.
Eh? Unaambia nani pole? Imefika mahali unaingia kwa nyumba ya mtu. Unachukua chakula. Ni nini pikangi kwa hii nyumba Junior? Ni chakula gani sipikangi kwa hii nyumba? Eh? Leo nitakupiga wewe, nitakufunga na kamba nikuweke mahali kwa gunia, nitakuchapa. Eh? Hauna bahati leo. Wewe ni kichwa ngumu sana.
Junior, ni nini? Siniongeleshe, mbona unalia? Junior, ni nini? Inaonekana uko na maadui wengi sana. Chunga, utakufa kama mdogo.